Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu hii leo kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, hakuna kitu ambacho kinawakera Wakenya wapiga kura kama kuwachagua viongozi ambao hawawajibiki, kuwachagua viongozi ambao walikuwa wanadhani kwamba wataelekea kule bungeni waweze kuleta pesa mashinani ziwasaidie Wakenya, ziwasaidie Wakenya pamoja na watoto. Na unaelewa kwamba hapa nchini ukitaka kuweza kuinua jamii, jengea Wakenya mashule, jengea Wakenya mahospitali, pamoja na walete madawa kwenye mahospitali wa Kenya. Hakuna kitu ambacho kinawakera Wakenya kama vile kuona kiongozi ambaye waliweza kumchagua kipindi cha uchaguzi wakiwa wamezembea. Mbona nazungumza hivyo mtazamaji wangu? Wanahabari pamoja na wananchi kutoka kaunti ya Nandi wameweza kumuembarrass gavana wa Nandi, sijui anaitwa Somebody Sang. Aya, tukuje, wameweza kumuembarrass seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei, mtu mwenye mdomo mkubwa kuchongoa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Wameweza kumuembarrass William Samoei Arap Ruto vibaya tena zaidi. Kwa sababu gani? Hawa viongozi watatu wameweza kuacha mashule yakiwa yanaangamia upande wa Nandi. Mashule, mtazamaji wangu, yako kwenye hali mbaya. Na sasa hivi utaona hawa wakale wakianza kulaumu waziri wa elimu Bwana Ezekiel Machogu kwa kuweza kutowajibika kwenye kazi yake. Kuna shule tatu ambazo ndugu yetu ambaye anaitwa Sergeant Alfred Koech, mtu ambaye anakaa Australia but anapenda sana kupost mambo ambayo yanaendelea hapa nchini, ameweza kupost mambo haya kwenye mitandao ya kijamii. Kitu ambacho nataka tuweze kuangazia mtazamaji wangu kuhusiana na state ambayo mashule upande wa Nandi yapo. Na nielewa, alafu weza kuniambia wabunge, tukuje gavana, seneta na William Ruto wanafanya kazi gani? Shule ya kwanza mtazamaji wangu ndio hii, inaitwa Nandi Rock Primary School in Aldai. Ndugu yetu ambaye anaitwa Manfredi Sigei akasema kwamba hi Manfredi, this is Nandi Rock Primary School in Aldai currently those are the photos of the school. Nataka mtazamaji wangu, haki ya Mungu uweze kuangalia. Angalia tu hapo hivyo. Hii ni shule ambayo inapatikana upande wa Nandi, mahala ambapo William Ruto anatoka. Hiyo ndio picha ya kwanza. Mahala ambapo William Ruto ameweza kukuwa deputy president for 10 years na sasa hivi ni president. Hiyo ndio picha ya kwanza, shule ikiwa hivyo. Picha ya pili ndio hiyo mtazamaji wangu. Hata blackboard, chalkboard hakuna. Yenye iko imeweza kusimamishwa na vijiti. Hiyo ndio picha ya pili. Picha ya tatu ndio hiyo mtazamaji wangu. Hiyo ni Nandi Rock Primary School. Hii ndio state ya mashule upande wa Nandi. Picha ya tatu, hata madawati hamna, hata dirisha peke yake hakuna. Kumaanisha watoto wakienda mashuleni preps ya asubuhi, kijibaridi kinawagonga vibaya tena zaidi. Picha ya nne ndio hiyo. Hii ndio kitchen walimu wanapikiwa kule wapi? Kule upande wa Nandi, Nandi Rock Primary. Hii ndio kitchen, hapa ndipo chakula kinatoka.
kiweze kuliwa na walimu kisha waende darasani kusoma. Si hata kipindupindu inaweza kawapata, kolera, kipindupindu sitaweza kawapata. Picha ya tano ndio hiyo. Hicho ndicho chumba cha usafi, nikimaanisha choo. Unaona ukuta umeweza kuezekwa na nini? Vijiti, umeweza kuezekwa na bambuu. Picha ya saba ndio hiyo bado. Picha ya nane, angalia kitchen jinsi ambavyo inakaa, haki ya Mungu. Na hapa ndipo Bwana William Samoei Ruto ameweza kutoka. By the way, ndio kaunti yake. Hii ndio kaunti yake ya Nandi. Nanielewa? Hii ndio kaunti yake ya Nandi. Sugoi. Mashule yakiwa hivi na yeye ndio rais. Amekuwa deputy president for 10 good years. Akaacha kufanya kazi, akaenda kupiga siasa akisema kwamba tusimamishe rege, tusimamishe kitendawili, akiacha mashule yakiwa hivi. Atakuja kulaumu nani? Shule ya pili ndio hiyo hapo hivyo. Sergeant akasema kwamba hii shule iko wapi upande wa Nandi? Shule ni ambao hata veranda peke yake hamuna. Angalia hiyo shule. Angalia jinsi ambavyo hata mbao zimeweza kuoza. Sasa tuseme mtazamaji wangu, mvua imeweza kunyesha ya kipupwe. Unajua ile mvua ya kipupwe ni ile yenye unakuta kwamba mvua inanyesha, upepo mkali. Sitaweza kabeba nyumba kama hii. Sinaweze kabeba madarasa kama haya alafu yalete shida kwa wanafunzi. Shule ya tatu ndio hiyo. Upande wa Nandi inaonekana kwamba Nandi, mahala ambapo Bwana Ruto anatoka, wao tu wanaonananga na yeye kipindi cha Christmas, anaenda na wadanganya tu unga moja, mafuta hapa hivi, wanafurahia. Angalia maendeleo. Shule ya tatu ndio hiyo, iliweza kupostiwa bado naye Alfred Koech Sergeant. Alfred Koech akaweza kusema kwamba Murigoiyo Primary School in Aldai, Nandi County, Ndindi Nyoro, karibu tafadhali uweze kusaidia. Cheki hiyo shule jinsi ambavyo iko. Hii hata upepo ikuje mzuri inabeba. Alafu ndio hiyo sergeant kipindi ambapo anasema eti kwamba tafadhali Ndindi Nyoro karibu usaidie kujenga madarasa hapa, inamaanisha kwamba rais mwenyewe ameweza kuzembea kazini, amesahau kufanya maendeleo. Wabunge, seneta pamoja na gavana wamezembea. Cha kushangaza unajua nini? Kipindi ambapo Alfred Koech Sergeant aliweza kupost hivyo, kumbe mheshimiwa wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino aliweza akakuja akareply, akamuuliza hivi, how can a student pass exams in such a class when the school itself has given up? Babu Owino anauliza vizuri hivi, mnatakaje wanafunzi waweze kupasi exams ama mitihani kipindi ambapo shule yenyewe imeweza kuanguka, jinsi ambavyo unaona hiyo picha ya Murigoiwa. Wakenya wengi wakakuja kama huyu Ashley Omondi akasema kwamba such school buildings still exist in some parts of Kenya, na nimekuwa na mumekuwa serikalini since 1967. Awuoro, yani anauliza kwamba since 1960s Kibaki, not Kibaki, Moi amekuwa serikalini, hakufanya maendeleo. William Ruto amekuwa deputy president for 10 years, hamna maendeleo. You expect Bwana Ruto akuje kuleta maendeleo saizi? Huu ni mwaka wa pili, kumaanisha hajui hii shule Kumaanisha hajui hii shule. Alafu mtu mmoja ambaye anaitwa Ben Masa akaweza kusema kwamba Ndindi Nyoro atoke Central akuje Nandi, na nyinyi ndio mko na serikali kwa mkono. Kweli nabii hana heshima kwao. Unaona mtazamaji wangu? So sitaki niendelee mengi. Wanaita Ndindi Nyoro atoke upande wao wa Mlima Kenya aende kujenga shule upande wa Nandi. Kipindi ambapo tuko na MCA Nandi, Tuko na wabunge Nandi, tuko na seneta Nandi Samson Cherargei, tuko na Stephen Sang ambaye ni gavana wa Nandi, na tuko na William Ruto mwenye amekuwa uongozini since 19s mpaka sasa hivi hajaweza kufanya maendeleo yoyote. Huu ni mwaka wa pili kama rais wa taifa la Kenya na hakuna ambacho ameweza kukifanya. Alafu you expect Ndindi Nyoro atoke Central akuje kuwajengea mashule kipindi ambako mko na serikali kwa mkono. Si mlikuwa mnasema eti kwamba serikali ni yenu? By the way, Maina, let me tell you, kitu ambacho kimeweza kuua ukuaji wa Kenya in terms of development ya mashule, infrastructure ni ukabila. Ikifika kipindi cha kupiga kura, huwa tunatumia ukabila kuweza kupiga kura, kwa sababu Ruto ni mtoto wetu, wacha tumweke pale akuwe rais, hata kana kwamba hajaweza kufanya maendeleo kipindi ambapo alikuwa deputy president, wacha tumweke pale. Tunaacha viongozi kama Raila, viongozi kama akina Wajackoyah wenye walikuwa na maono mazuri ya kuweza kuleta maendeleo kama haya, kujenga haya mashule. Let me ask you, kwani kuna huyu mbunge wa wapi huyu? Huyu Peter Salasya ni mbunge wa wapi? Nani anajua? Mbona nimesahau? Some East. Nitakumbuka nikuambie. Huyu Peter Salasya yeye anaiba pesa kutoka wapi? Anajengea mashule, anajengea boardings, dorms, ananunulia wanafunzi school buses, analipia wanafunzi wengine school fees. Anaiba wapi hizo pesa kipindi ambapo hawa wabunge, seneta, gavana wa kaunti ya Nandi wao hawaibi wakuje kufanyia maendeleo hapa? Peter Salasya is a one term MP, but ameweza kufanya maendeleo katika constituency yake. Hawa wabunge wa Nandi hawajafanya chochote. By the way, let me tell you, Nandi Hills MP, former Nandi Hills MP Alfred Keter alikuwa anafanya maendeleo, but kutokana na kwamba aliweza kutofautiana na Bwana Ruto akang'olewa. Wakaweka sasa watu ambao kazi yao ni kuiba. Such a school uweze kuexpect mwanafunzi apite kipindi ambapo ukuta utaweza ukamwangukia wakati wowote. Tusemezane tu kweli, mtazamaji wangu. Unajua wabunge wengine wanatoa wapi pesa za CDF kuweza kufanyia maendeleo kama kujenga mashule? Angalia mheshimiwa kama Mheshimiwa Babu Owino mwenye ameweza kujibu hapa akiwauliza, mna expect mwanafunzi aweze kupita kipindi ambapo shule imeweza kuanguka? Babu Owino yeye anatoa wapi pesa? Anaundia mabarabara upande wa Embakasi East, anaundia mashule upande wa Embakasi East. Peter Salasya anatoa wapi pesa wanaundia maendeleo? Ama Raila Odinga ni anawapea kwa sababu wao ni kutoka muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya? Tusemezane tu kweli, wabunge wa Nandi pamoja na maseneta wa Nandi, badala ya kuweza kuleta maendeleo, wako kule bungeni kuweza kupanishi wa Kenya kwa kuweza kupitisha affordable houses deduction, eti kwamba nabii ameweza kuwaambia kwamba wapitishe zile nyumba, yani wapitishe yale matozo. Badala ya Bwana Ruto aachane kwanza na kujenga hizi nyumba za bei nafuu, ajengee wanafunzi madarasa. Kazi yake ni kujenga nyumba ambazo ni retirement benefit yake. So kati ya nyumba za bei nafuu na masomo ni kitu gani cha muhimu kwa wanafunzi? Madarasa ni ya maana, wanafunzi wasome wakuje kukua viongozi kama yeye. Haya manyumba ni ya maana ambayo anajengea matajiri. Karibu tena, piga subscription, like video, nikueleze kitu ambacho nimeweza kuangalia na kukiona kutoka kwa hizi picha ambazo zimeweza kutoka katika kaunti ya Nandi. Kitu ambacho nimeweza kujionea kutokana na hizi picha, viongozi hawawajibiki katika kaunti ya Nandi. Walimu hawajaweza kuwajibika katika kaunti ya Nandi. Wazazi hawajaweza kuwajibika katika kaunti ya Nandi. Tuanzie wazazi. Iwe mzazi wa kaunti ya Nandi, unatuma mtoto wako kuelekea kwa shule upande wa Nandi aende kusoma ndani ya hayo madarasa. What about hayo madarasa yakianguka? Nyinyi wazazi wa kaunti ya Nandi wenye mnatumia tribalism kipindi cha kupiga kura, hamuwezi mkaandamana mseme kwamba madarasa hapa hivi hayajaweza kujengwa, ama mkiandamana mtapaka William Ruto tope aonekane mbaya. Walimu ambao wanafundisha watoto kwenye haya mashule, nyinyi hamuoni kwamba mnahatarisha maisha yenu pamoja na ya wanafunzi? What about ulikuwa unafunza darasani, upepo ukuje vizuri, si unaweza beba hii nyumba alafu iwaangukie, na hivyo ndio mmepoteza maisha. Walimu wakuu wa haya mashule, kipindi ambapo mnaandaliwa chakula kwenye hiyo jikoni, mna expect nini? Viongozi wa Nandi, mbona hamjaweza kuwajibika kazini? Ama kazi yenu ni kupigia Raila Odinga hoo tumsafirishe aende Bondo? Kwani Bondo ndio itakuja kujenga mashule upande wa Nandi? Hilo ndilo swali nauliza. Bondo ndio itakuja kujenga mashule upande wa Nandi, kipindi ambapo wanafunzi wanasomea kwa state kama hiyo? Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho nimeweza kujifunza kwamba walimu, viongozi pamoja na wazazi kutoka kaunti ya Nandi hawajaweza kuwajibika. Hawajaweza kuwajibika. Wazazi hamuwezi mka-expect Zakayo na wabunge wake wawaletee maendeleo kipindi ambapo nyinyi wenyewe hamjaweza kuamka na kuandamana. Mtangoja haya madarasa yajengwe, mtangoja. Kitu cha pili ambacho nimeweza kugundua, there is high rate of corruption katika kaunti ya Nandi, tukianzia William Ruto, seneta, gavana pamoja na wabunge. Nikuulize, pamoja na women rep wa Nandi, at least senator yeye apewi pesa za nini? Za CDF, but yeye ndiye anapitisha pesa kutoka upande wa Senate ziweza kwenda kwa county. Governor ako na CDF money, mbunge ako na CDF money, women rep ako na CDF money, pamoja na rais ako na uhuru wa kuweza kuamrisha pesa ziende zijenge mashule kule. Mbona hawajaweza kuunda madarasa? Kumaanisha corruption imeweza kujaa katika serikali ya Kenya Kwanza pamoja na viongozi kutoka Nandi. Tusemezane tu kweli, si ni corruption? Alafu wanataka kutuambia eti kwamba serikali yao haitakuwa corrupt. Hii ni corruption. Pesa za CDF wanachukua wapi? Pesa ambazo kila mbunge anapewa za CDF wanachukua wapi kipindi ambapo mashule yako hivi? Kumaanisha zile pesa za CDF wengine wanaweka kwa mfuko, wengine wanakunywa nazo chai na kuweka mafuta magari, huku wanafunzi wakiwa wanaachwa kwa mashule kama haya. Sio kwa ubaya, umeweza kusikia maoni ya wananchi. Mwingine ameweza kuwauliza, you expect Ndindi Nyoro atoke upande wa Mlima Kenya kuja kuundia mashule? Ndindi Nyoro yeye mwenyewe anatoa wapi pesa anajenga mashule katika constituency yake? Peter Salasya anatoa wapi pesa anajenga mashule? Babu Owino anatoa wapi pesa anajenga mashule? Gladys Wanga, gavana wa Homa Bay, anatoa wapi pesa ameweza kufanya maendeleo katika constituency, yani katika kaunti yake ya Homa Bay, ambapo Stephen Sang, gavana wa Nandi, hana pesa za kuweza kufanya maendeleo? Sina mengi. Unaweza ukaambia nini wananchi wa Nandi, walimu wa Nandi, viongozi wa Nandi? Kwangu kuna kutowajibika pamoja na corruption imeweza kujaa upande wa Nandi. Sema nasi, ombi langu ni tafadhali uweze kupiga subscription, ulike video, Ubonyeze kengele. Alafu mtazamaji wangu uweze kushare kuelekea kwa group moja. Ujumbe huu sasa uweze kufika State House, uweze kufikia Zakayo. Kama uko na groups za politics, tafadhali share kuelekea pale ili viongozi wa kutoka Rift Valley waweze kupata haya. Ikiwa uko kwenye groups za Rift Valley, share haya yaweze kuwafikia. Langu jina Mr. Eagle 8.